Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati alipotembelea na kukagua kiwanda hicho na kuzungumza na wakulima wa chai walioathirika kutokana na kufungwa kwa kiwanda.
Na ukaibuka mgogoro wa Utega na Mponde kwa pamoja na wakulima wameachwa. Tumeamua kuchukua kiwanda chetu na tushughulike na wakulima hao, waendelee na mgogoro wao, na mgogoro wao umewafikisha hapo walipofika. Hatuhusiani na sisi. Mgogoro uliwafikisha hapo ni wao wenyewe, huko wanajibishana mahesabu huko, ulinipa sikukupa, mbona ulinipa hiki, kumbe wewe ulikuwa uhusiki, sisi tumechukua kiwanda chetu, tuko salama. Kwa hiyo malengo ya serikali ya kuwawezesha Watanzania, wananchi wa wilaya Lushoto na Korogwe, kata za jirani, kuendelea kulima chai kiwapatie manufaa yanarudi pale pale tena. Kwa leo hii nimekuja kuwaambia tu kwamba kiwanda kishachukuliwa na serikali kutoka Januari mwaka 2017 baada ya kuwa tumeleta wataalamu kuona kuona na kuona. Hapa juzi tuleta timu ya kuja kukagua kiwanda hiki. Je, mashine zipi nzima, zipi mbovu? Je, tuna madeni gani hapo? Naambiwa kuna wafanyakazi wanadai, tumewatambua, tumeshapata thamani ya kiwanda kizima na madeni ya kila kitu ni bilioni 4 na milioni 400 na hiyo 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 kidogo kidogo. Sasa tumekuja kuwaambia kiwanda ni cha serikali, na ndio kwa sababu nimekuja na waziri, nimekuja na naibu katibu mkuu injinia, nimekuja na mkuu wa masoko hapa na maafisa wengine wako hapa.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda Charles Mwijage amezungumzia utayari wa serikali wa kukifungua kiwanda hicho.
Tutaanzia kwenye chai kuipanda, kuja kwenye viwanda mpaka sokoni. Tumekuja na mtaalamu wa kuuza chai kwenye soko la kimataifa. Mtaalamu wa chai simama. Njoo wakuone hapa. Njoo wakuone. Yaani tumekuja wazima wazima. Huyu ndo mtaalamu wa kuuza chai duniani, amekuja hapa. Kwa hiyo mtawezeshwa kulima chai yenu, itakuja kwenye kiwanda cha viwango, itachakatwa, itakwenda sokoni, mtaiona bei mnayoitaka. Ndiyo maana ya Mwebesa, mtasahau hayo yote.
January Makamba ni mbunge wa jimbo la Bumbuli, naye amepata nafasi ya kuzungumza.
Lakini bahati nzuri serikali imesikia na hatua zimechukuliwa. Kwa hiyo inatupa nafasi na sisi kuendelea kuwatumikia wananchi hawa kwa imani kwamba serikali hii ni sikivu na serikali hii kabisa ipo kwa ajili ya maslahi ya wananchi.
Nao wananchi wameishukuru serikali kwa uamuzi wenye tija kwa zao la chai.
Nimesimama hapa kwa niaba ya kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na ndugu January Makamba. Kwa leo tuna furaha kubwa kwa kupewa kiwanda hiki cha Mponde. Ndugu wananchi, na miasa kwamba anayerudi nyumbani kama ana mbuzi wake ana kuku wake amchinje kwa ajili ya kufurahika na watoto wake, maana sisi wananchi wa kata ya Tamota, kwa maana jimbo la Bumbuli, tulikuwa tumeathirika sana kwa uchumi wa chai.
Yaani nashukuru sana kusema kweli, kutokana na tabu ambayo tulikuwa tukiipata sisi. Yaani tukizungumzia Lushoto tunazungumzia chai, jambo la kwanza. Kitu kingine ambacho labda tumefurahi ni ule uongo ambao ulikuwa ukiendelea, kitafunguliwa kitafunguliwa, lakini imefika leo hatima iliyokuja, wengine wengi tushapata matumaini na kilimo cha chai tutaendeleza.
Kiwanda cha chai cha Mponde kilikuwa kikihudumia wakulima kutoka wilaya mbili za Lushoto na Korogwe. Kutoka wilayani Lushoto, Kazwika Juma, Tanga TV.